Tunachukua matangazo.
Ehe. We, hivi ngoja kwanza tu hapa hapa tupime sauti huku tunaongea. Ah, hiyo ndoa ya nani? Ya Sesi? Ndio yule alikuwa akafanywa nanilia kitchen party. Alafu ana mimba yule.
Yupi?
Si yule mtoto wa huyo mama. Ana mimba yule.
Ana.
Akanenepa vile.
Basi kalizika.
Yaani
Umeona lini?
miezi kama miwili nyuma nilikutana naye hapa kwa masista hapa.
Nimetoka nami.
Ndio uso unawili vile. Yaani ukimwangalia hivi
Sasa unaona sasa ndio yuko kwenye matunzo, alikuwa kwenye matunzo ya ndoa jamani. Ndio bado yuko kwenye matunzo ya ndoa.
alikuwa anakaa na mwanaume au tu yupo kwao?
Alikuwa kwao bado
Hapa yupo kwao mpaka sasa.
Sasa mbona akabadilika ghafla baada ya kufanyiwa kitchen party? Kilichombadilisha nini?
Imefanywa ilikuwa Jumamosi hii iliyopita.
Jumamosi ipi?
hii ya juzi
Sio.
Send off Alhamisi.
alivalishwa pete
Ngojeni nyinyi mna kwani send off na kitchen party si vitu vile tofauti jamani.
Ni vitu viwili tofauti ndio.
Ilianza kitchen party.
Ndio. Ya kwanza kabisa.
Eh,
Ya ilianza ya kuvalishwa pete.
pete.
Umetoka hapo ndo chicken party.
Sema wewe mwanaume mbona mambo anayapeleka haraka haraka hivi?
cheni pati juzi. Si wahaishi jamani, wasema
Ilikuwa mwaka jana, sijui ilikuwa mwezi wa ngapi.
Ndio, kitchen party mwaka jana. Yaani
cheni pati imekuvalishwa ndoa.
Na nini pete ilikuwa mwaka jana.
kuvalishwa pete mwaka jana.
Amevalishwa mwaka jana ndio.
Lakini miezi ya mwishoni mwishoni, yani kama kwenye mwezi wa 9 au wa 10.
Sasa kama Masingiza jamani,
Wa sita.
Sio wa 6.
mmeshakubaliana, mmeshatolewa mahali,
Sio wa 6.
Wangapi?
mnasubiriani.
Yaani miezi ya mwishoni mwishoni. Yaani kama kwenye wa 9 wa 10 huko ndo
Mfano kama wewe umepata mchumba, umeenda umempenda, kwani tena nyie ndo mnaorahisisha. Natoka hapo umeenda kuchumbia, nachumbia nakatu
unasikilizia. Unasikilizia kwanza. Utakuta umechumbia mke wa mtu, kwa hiyo inabidi
unafikiri
Sikiliza.
ukichumbia unatulia kwanza kidogo.
Wana muda, walikuwa na muda naye sana kabla hata hawajavalishana pete.
Huyo jamaa walikuwa wapenzi.
Ndio. Sawa.
Kumbe yule alikuwa muuni.
Ni muda na walishawahi na kuzinguana.
Muuni.
hapo sasa
Hadi kupigana. Eh.
Kuzinguana tu katika kimawasiliano.
kuzinduana, kuzinduana.
Ah.
Unajua wanafanya ofisi moja. Sawa, mfano kama wewe hapo.
Eh.
Tunafanya ofisi moja na mimi na wewe.
Kama mimi nipo hapa mgawani yani.
Ndio.
Eh.
Ya, sasa mimi hapa muda huo sasa una mawasiliano na mimi. Sawa. Ghafla ukabadilisha. Kaona mchukua wapi mnaenda kula.
Alobadilisha mwanamke, alobadilisha mwanaume.
Mwanaume.
Yaani akawa anachukua mwanamke mwingine.
Akaa namchukua yeye anakula kama marafiki.
Ah, we Sala naye hujamuelewa.
Mwanamke mwingine wewe ndio hauelewi.
Yaani hao wale walikuwa ofisini, wanafanya kazi ofisi moja, mtu na mpenzi wake.
Ndio.
Alafu ghafla mwanaume akaanza kumchukua mwanamke mwingine anaenda kula. Yaani wanaenda tu kwenye kula, bado mambo mengine hayajajulikana. Kama anaenda kula kabisa au anakula tu anarudi.
Mtajua wenyewe.
Kwa hiyo mwanamke ndo akakasirika. Au
Tena wewe mwanaume yani mambo
Kibao
kibao mpaka akamtumia mama mkwe message kwamba mtoto wenu simtaki tena.
kwamba
tena ilikuja imekuwaje tena?
Yaani alilia kipindi hicho, sisi alilia akaenda mpaka kwa mama mkwe wake.
kaenda kwa mama mwanaume. Ana huyo
Ikabidi mama wa mwanaume waje wakae wayazungumze wazazi.
yaani hapo kabla hata ya uchumba hujafanyika.
Ndio.
Oya
Ah, tena vipi?
kama mnyama.
Kama kawa.
Sasa rekebisha hapo.
Yaani unafeli kati ya siku unavyo
Nafeli nini? Usitaki kuniambia mimi shida yangu niwekee. Wewe kama umeoza utajua wewe.
Ni hatari.
muona.
Kwa hiyo yani kumbe wale walikuwa wapo, yani wanajulikana tu ni mtu na mpenzi wake, ila hata kuchumbiana alikuwa bado hajachumbiana nini.
Ndio. Ndio.
Rasmi sasa ndo mwaka jana hiyo alipovishana pete ya uchumba.
Hata siku ya siku wanavalishana pete, mwanamkalilia alitoa machozi wewe.
Aamini. Kumbe wanawake na nyinyi waga mnafurahi mkiwa mnaolewa.
Nini kilichotokea?
Alilia.
Yaani aamini
Ngoja kwanza.
Lakini yule
kwa sababu kama
Kuna mtu anataka mchukue mke wewe.
pale mwanaume ni mkali. Mwanaume ni mkali. Sawa.
Yaani yule alicholia kwamba kuna mtu anataka mchukue mume wake sasa kashinda. Yaani
Kama kweli kweli.
Changamoto amezipitia changamoto sana mpaka kufikia ile hatua.
Yule dada.
Sasa.
Lakini ana hela huyo mwanaume.
Sasa wanafanya sehemu moja na ofisi moja.
Kufanya sehemu moja tofauti na kuwa na hela tofauti. Unaweza kufanya kazi ofisi moja afu mwanaume akawa kidogo mazingira yake yako vizuri.
Mkawa mnalipa tofauti malipo.
Mwanamke hawezi kukulilia.
Kwa kweli nitaongea uongo.
Mwanamke hawezi kumlilia mwanaume hivi hivi tu bila sababu. Hela.
Sijui kwa kweli katika
Kwanza wanawake sasa hivi wanalia uongo.
Kuna vitengo. Unaweza mkakaa ofisi moja kunakuwa na vitengo.
Kwani wanafanya kazi gani?
sijui anafanya kazi gani ile.
Chuo kamaliza lini yule? Mbona alikuwa soma chuo yule Sesi.
Nani? Ah, wewe unamsemea jibu wewe. Ndio maana.
Anambongea yule mnene, na bonge bonge.
Unasemea hili toto linalokujaga hapa.
Ah.
Na sasa mbona limekuwa zuri?
Ndio yeye.
Ui. Hata sio.
Unamsemea huyu mdogo huyu.
Yupo dada yake.
Ah ah. Wewe hujui Sesi.
Anaole sasa mimi ndo najuaga huyo ndo Sesi. Ile linakujaga limawenge mara kaeka begi katoka, mara kaenda hivi anaeka eka huyo.
Ah ah. Pia.
Hata sio. Kwa kweli yule anaikaika yule.
Hiyo eka eka na eka eka kweli.
Mimi najua sasa yule ndo anayeolewa sasa.
Huyo.
Unasema nini? Uliwaambia kwamba mwambieni auze. Tena mdogo yeye mwenyewe aje, tena hata usije hapo.
Sasa yule
Bora atakuongea wewe
Ndio, nakushangaa.
alikopogi hapa
unashangaa nini?
Niseme kwamba niuze alafu na
anayeolewa ni mdogo wake au dada yake?
Kelele tu hapa.
Dada yake.
kielele
Anaolewa.
Yule alikopogi anauza hapa anayeolewa mkubwa.
Unahofia kama ugali unakalala, mimi kula za ugali.
Huyo bora aolewe. Kumbe mkubwa kabisa.
Ni mkubwa.
uliwaambia kwamba niuze. Na nishakuja wallahi tena walipiga simu
Huyo aende tu kwa mume wake.
Kwa kweli wewe aolewe tu akaishi kwenye
tena ni yule dogo. Hebu nenda kaongee naye alafu akwambie.
Huyo ndo alikuwa anamlilia mwanaume.
Ah, asante. Hasani vipi Hasani?
Amini. Unajua kitendo cha kuvalisha
Kumbe unamsemea huyu mdogo.
Mimi nilikuwa najua huyu
pete kwenye
Ah.
mdogo. Sasa nyinyi mbona
Hujamuelewa ndio maana.
unanyanyua kidole
mnistui mapema, mimi najichanganya hapa.
unanyanyua kidole
Wewe ukija kuvalishwa pete utalia.
Ndio maana sasa. Mimi wanajua yule unamfahamu, kumbe hata umfahamu hata
unakulia kwa uchungu, unakulia kwa kufurahi.
Simfahamu. Ah, ngoja. Kwa mfano wewe utakuja kulia kwa nini?
Mimi
Ukivalishwa pete kwa uchungu, kwa furaha?
hata historia, hata nilia nini?
Kwa utafurahi.
Nafurahi tu jambo la mema basi.
Si ndio unafurahi huyo shangaa chozi hili kwenye kidevu. Sara na wewe Sara si ushavalishwa pete au bado?
mimi na mume, kwani sina mume mimi?
Ah, pete tayari bado.
Tayari muda sana.
Iko wapi? Pete iko wapi?
Anayo.
Fanya hivi.
Sasa mpaka niwe natembea naye.
Ah, pete.
Jamani,
Sara pete bado hajaiona bado.
Haya.
hajaiona, anayo. Anayo nyumbani, kwani anatembea nayo kila mahali.
Iko wapi? Sheria ya pete utakao.
Kilishakuwa kidogo sasa, kile pale kinaniumizaga.
Yaani pete umevalishwa kipindi mdogo hadi vidole vimekuwa.
Kilishakuwa kidogo.
Kama ile yuko binti akaolewa binti mpaka sasa hivi vidole vinanenepa.
Bado hajaolewa. Sara kavalishwa tu.
Yule msichana
Ah, sio msichana, ni mdada.
Darasa unamchukulia. Ila
Lakini ndoa bado. Sara kwani ndoa ya kanisani imepita?
Sasa.
Ah, ndoa bado.
tulishakula nyama muda sana.
Ndoa bado. Si unatakiwa uwe na pete mbili.
Ya ndoa na ya uchumba.
Zote hana. Ndio zimekuwa ndogo.
Ndio.
Nakudanganya.
Hapa hamna ndoa.
Changanya.
Wewe ndoa hapa hamna.
Ila masingi. Mimi
Yaani vidole vyote pete haitoshi. Imekuwa ndogo sana. Sasa ulivalishwa na miaka 18.
sikiliza nikwambie, unajua hivi vidole vinaendaga vinanenepa hivi. Jinsi unavyoenda kuchongesha pete, unachongesha ya size. Hasa vinanenepa, inakuwa inabana.
Niweke wapi na wewe unadanganya nini?
Vidole vinanenepaje hivi vidole? Vinanenepa vidole vinanenepa vipi?
Je, kataeni sasa.
Wewe mtoto mdogo mpaka
Mtoto mdogo nini?
Kwani ngoja, pete unavalishwa kwenye kidole gani? Si hichi kutoka cha mwisho kinachofuata. Hichi hapa. Sasa hichi hapa hichi ndo mpaka
Ndio. Kinanenepa.
Sara kesho njoo nazo hata kwenye kipochi nzioni. Mbili lakini. Njoo nazo pete zako mbili.
Nitakuja nazo kesho.
Weka kwenye pochi tupate uhakika.
Kwa kweli uje nazo. Maana hawaamini.
Na uchumba. Tena usiende kununua, usio kaenda pale barabarani.
Hapa
Mi pale pete mimi ninazo.
Akanunua ya nini? Kwani ya kununua mpya na ya iliyovaliwa inajulikana.
pale zinajulikana. Hata zile pale zinajulikana sasa. Kwa tofauti na
Usio kasema niliweka kwenye begi ndo maana mpya. Pale mimi ninazo, kuna za 1000 pale, kuna za 5000. Hizo za 5000 hadi wanandoa wanakujaga kununua pale.
Ila wewe ukija nayo si tutaiona kwamba hiyo ulivaa
Yawasingiza.
kweli. Hapa tunadanganyana hapa. Sala wewe kafunga ndoa.
Ah,
Kanisa gani?
kanisa gani? Utajua kanisa gani?
Mtakatifu Petro.
Mtakatifu Yohana.
Au hapa hii kanisa la hapa, kanisa la Mtakatifu Maria.
Mm.
Ah,
Mtakatifu Maria. Mtakatifu Maria wapi?
Unataka kanisa gani la Mtakatifu?
Saint Mary hii hapa. Hili kanisa Saint Mary ndio Mtakatifu Maria.
Wapi?
Hili la hapa upande wa pili.
Hapa nyuma.
Hapa nyuma wapi lile kule Roman kule?
Saint Mary, hilo linaitwa Saint Mary.
Mtakatifu Maria. Au ulitufungia wapi? Sabato.
Wewe jua, wewe umeomba nini pete?
Alikuwa Mroma.
Pete.
Basi naomba ukae kwa kutulia.
Tena zije mbili. Uchumba ulikaa muda gani?
Mwaka.
Yaani ulipoisha pete ya uchumba ukakaa mwaka mmoja ndio ukaolewa.
Eh, ndio ile inavyotakiwa. Kwanza wanaokaaga miezi 6 sio wanakosea.
Kwa ile kwa mwaka.
Kawaida ni mwaka.
Mwaka ndio.
Hivi kisheria, kwa mfano ukivalishwa unatakiwa ukae mwaka, yaani hiyo ni kiwango cha kawaida,
Sheria kiserikali,
Mm.
muda wa kawaida.
kisheria ipi? Yaani mchina umepoa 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 mpaka basi.
Kwa hiyo kashasema shida yake hadi.
Na hii dagaa vipi?
Dagaa zimefanyaje?
Mbona mmezikunja?
We mchina, hizi dagaa ni
Mwanangu pale una mashati pale, mimi bana kifungo kimekatika.
Mashati.
Sasa kutembea.
Mashati ambayo mnayo pale hapo kadhaa ni yangu.
Bei gani?
Ya kuuza 15.
15 nanunua mimi.
Eh?
Nunua tracksuit, nunua shati.
Ndio bei zake sasa hizo.
15 15 si bei ya tracksuit juu na chini.
Sasa unataka za kulenga.
Kama hii hapa shati kali nini 5,000.
Sasa hii dagaa mbona kidogo hapo unaniwekea mboga hii tu wewe.
Ah?
nakuletea, sina pasha maharage wewe mchina.
Kwa hiyo tupe experience yako.
Ah, dagaa kwanza utakiwa uongeze.
Wewe ulilia au na ulivyokuwa unavaa pete?
Nilie kuhusu nini?
Yaani ugali wenyewe utakiwa
Kujipata?
Wewe ulinyamaza zako tu.
uonje ugali.
Umenyosha kidole chako chwa, umemaliza safari.
Eh.
Ulipomaliza sasa umesha pete ukaenda wapi?
Unasemaje mchina?
Sasa unalia unamlilia mama yako mzazi.
Hii umesema
Ah ah.
Unalia nini kwa mfano?
Yaani dagaa huu pale dagaa yenyewe utakiwa uongeze hapo.
Unaweza ukalia na ukafika huko ukaanza
mchina mtaongea sasa
Kalia tena.
ukaanza kulia unalia pilau unaanza kulia uchungu.
kile kitu tuking'ang'ana tena tena na dagaa.
Wewe pale ukishavalisha pete unaondoka wapi? Unaenda nyumbani, unarudi kwenu au unaenda kwa mume wako? Hii nilikuwa nauliza hivi, ukivalishwa pete unatakiwa urudi kwa mume wako au
Karibu
Kwenda nyumbani kwa mume wako
unatakiwa kwenu?
nyumbani mpaka mtakapofunga ndoa.
wapi?
Unatakiwa uende kwenu.
Eh,
Ndio.
Yaani ulivyovalishwa pete ukaenda kwenu mwaka.
ndio. Mnakuwa mnawasiliana tu.
Sasa hawafanyi hivyo.
Mnaongea kwenye simu mwaka,
Eh, ndio.
Mwaka mzima.
siku 365 na robo.
Eh.
Mnachukulia masiara nini?
Masiara.
Mwaka kabisa.
Mama, kama amini au
Ah, wewe.
Yaani ni mwaka, yaani hapo sasa kama ni kupimana imani mnapimana kweli.
Sasa mbona mnakuwa mnapimana nini yani? Kwamba mwaka, kwamba huyu anaweza kaa na mke mwingine au na mwanaume mwingine.
imani.
Haya, ukikuta kaoa.
Eh. Basi.
Umevalishwa pete,
Sasa mnapimana kwenye mambo hayo.
Basi unavua unatupa.
Ah, mimi sitaki kupimana na
unavalishwa pete ya uchumba.
Ah, unaivua,
mtu kwenye mambo hayo.
Utaki
umekaa, umevalisha pete ya uchumba, umekaa mwaka.
Sitaki kupimana na mtu kwenye mambo hayo mimi. Tunapimana vipi yani?
Unapimana vipi?
Lakini
Na haya sawa, mnaweza mkaoana hiyo mkakaa sijui mmekaa miezi 2 sijui miezi 6, kila mtu akaa ameficha makucha yake, mnafika ndani ndio anachanua hivi, mnafanyaje?
Mtu mchunguze kabla hujamvalisha hata hiyo pete yenyewe.
Eh. Unajua kitendo cha kuvalisha pete ni kama umeingia kwenye gari la watu, ushakaa.
Yeye yaani ushakaa kwenye siti tayari.
Yaani hapo lazima utoe nauli.
Kwa hapo gari lazima iondoke tu.
Kama mwanangu leo nataka nipigwe leo. Yaani nimepanda nani bajaji, Manzese katangaza kabisa wewe Kimara 1000, Mbezi 1500. Nafika Kimara mwanangu sikanibadilikia. Sasa nimetangaza 1500. Sasa nilikuwa nataka nikaze pale ila nilikuwa na njaa. Sasa nikipigana napigwa hapa. Huyu nimpe bukujelo yake tusijaziane watu hapa. Ila hata jamaa leo imeniuma sana jelo nzima.
Oh, ubadilikia.
Kweli. Kabadilika. Nilikuwa nipanda daladala. Nilikuwa naenda zangu Kinondoni. Nilipofika Manzese nikaona nimechelewa, ngoja nishuke. Niende zangu Kimara. Sasa nikaona mwendokasi 750 alafu ile bajaji 1000 bora ni.
Mbona hata ungepanda hiyo mwendo kasi.
Yaani nimelipa yaani nimelipa nauli ya kwenda na kurudi Kariakoo. Kwa kutoka Manzese hadi hapa. Oya.
Da, aisee.
Sio poa. Kama ningekuwa labda nimekula ningeanza kubishana bishana kidogo, ila pale nilikuwa nina njaa, yaani kuanzia asubuhi. Sijala, alafu jamaa alafu unaona jiko limemtoka yule.
Kwa kweli uko na njaa. Na mwendo uliokuja nao hapo.
Mimi.